Baba akawa ameshachoka, amekata tamaa, akasema yupo tayari kupokea majibu yoyote.
Mm.
Ndipo ndugu sasa wakaingilia kati kusukuma ili kwamba mambo yaende haraka haraka, nitoke pale nyumbani kwenda hospitali kwa ajili.
Mm. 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 Sawa.
Wakati huo nyuma, baba ameshawaza kwamba niende kwa mtaalamu. Baba ameshawaza niende kwa mtaalamu. Mama mkubwa naye amekuja akisema kwamba niende kwa hao watu wanaoombea. Naomba nisiwataje majina, nafikiri halaiki inaweza ikawaelewa.
Mm. Yeah, inaweza ikawa inafahamu.
Inaweza ikawa inawafahamu, naomba nihifadhi majina ya watu.
Mm.
Na kwa Arusha pale kuna maeneo ambayo yalikuwa ni maarufu sana kwa hizo huduma za maombezi na ambapo watu walikuwa wanaenda.
Hizo shughuli. Mm.
Na ninakumbuka yaliwahi kuletwa hata mafuta na maji bila mimi kujua, nikawa naambiwa ilikuwa yanawekwa kwenye chakula kwa siri pasipo ya mimi kujua, kwa sababu wanajua jinsi ambavyo nikifahamu hali itakavyobadilika.
Mm.
Mwisho wa siku niliwaambia, sikieni niwaambie, ni mambo makubwa mawili tu ambayo yatatokea.
Mm.
Ama muanze kuchimba kaburi
Mm.
ili nife, au niende hospitali nikapone, lakini sio kunyanyua mguu wangu hapa kwenda kwa mtaalamu au kwenda kwa hao watu wa maombi.
Kwenda kwa mtaalam.
Ninachokijua ni kwamba ninaomba na ninamuomba Mungu. Huyo Mungu ninayemuomba yeye ana majibu. Hao wanaoomba huko siwaelewi vizuri kwa sababu siwaelewi elewi histori zao zilivyokaa.
Mm.
Kwa hivyo ni mawili tu yatatokea, nitatoka hapa kwenda hospitali au nitatolewa hapa kitandani kwenda kaburini. Hayo ndio maneno magumu ambayo nimewahi kuwaambia wazazi. Sijui kama nimewahi kuongea maneno mengine magumu kama hayo. Sasa ile siku nilipoyazungumza hayo maneno kulikuwa na taharuki kidogo. Alafu sasa wakati huo nimeshakasirika, nikaondoka nyumbani kidogo, nikaenda kukaa kwa ndugu mwingine, nitulie tu ili nipige story, nitulie, maana sasa ni kulala tu kitandani.
Mm. Mm.
Ukweli ni kwamba hata nikienda kukaa kutulia siwezi kukaa nusu saa, nitarudi tu kulala, lakini tu angalau hizo dakika chache niende nikapumzike hapo.
Mm.
Maisha yaliendelea, ile pesa ikapatikana kwa nguvu sana. Ilibidi kutafuta huku na kule, kila huku, piga simu huku, omba huku, kutafuta hela. Nikaenda nikafanya hicho kipimo cha kwanza, endoscopy.
Mm.
Nilipofanya kipimo cha endoscopy, majibu yakawa vile vile, hakuna shida.
Kwamba hamna kitu. Eh.
Hakuna shida yoyote kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na ninakumbuka tu majibu yalivyokuwa yameandika, kwa sababu zile tubes, kile kipimo kimesafiri vizuri kutokea kwenye koo mpaka mwisho bila kuwa na kizuizi chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule uvimbe uliokuwa unahisiwa haupo, hauonekani kwenye kipimo. Ushauri, nilivyorudi kwa daktari sasa yule ambaye niliambiwa nipeleke majibu, akasema haya majibu bado hayaridhishi, rudi ukafanye CT scan.
Mm. CT. Mm.
Tukarudi tena kwenda kufanya CT scan.
Hapo mlikuwa mmeshakusanya zote za in case kitu.
Tunarudi nyumbani kwenda kujikusanya tena, sio kwamba ni leo kesho unarudi tena hospitali.
Mm.
Tukarudi nyumbani tukakaa tena wiki nzima kwa ajili ya kutafuta ile 300,000 sasa na 90 kama nitakuwa sijasahau, ya kwenda kufanya tena CT scan.
Mm.
Tuliondoka wakati naenda kufanya CT scan
Mm.
nikiwa sasa nimechoka sana, mikono haifanyi kazi yote miwili, ninalishwa kitandani, ninageuzwa, yani nikilala hivi ili nigeukie upande mwingine hadi nigeuzwe, kutembea hadi nishikiliwe.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndio tunaenda kufanya kipimo cha CT scan.
Mm.
Nilipofika, cha kwanza niliulizwa mahusiano yako yakoje? Yaani walifikiri HIV. Yaani huu ni ukimwi kabisa, hakuna kitu kingine hapo.
Kwani walikuwa hawajakupima HIV?
Nilipimwa hospitali ya kwanza, nilipimwa ile ya wilaya, nilipimwa HIV, hakuna.
Au wakaamini kwamba haijasoma? Eh.
Nimeenda hii nilioenda sasa kama kujipeleka self referral, rufaa ya mwenyewe, wakapima tena HIV.
Eh. Ya mwenyewe.
Hawakuniambia kama wananipima
Eh.
ukimwi, ila niliishia tu kuona majibu kwamba na HIV imepimwa, ila uzuri ni kwamba hakuna ugonjwa huo.
Na HIV imepimwa. Mm. Haipo.
Nilipofika kule nako tena wasema, mahusiano yako yakoje? Umewahi kufanya fanya hivi na hivi na hivi? Kaambia hamna, mimi sijafanya hayo mambo.
Mm.
Umepima ukimwi? Ndio nimepima. Lini? Siku fulani hapa nimepima. Majibu yakoje? Majibu ni negative, sina huo ugonjwa.
Mm.
Wakasema sasa kwa nini wamekuleta uje ukapime CT scan? Utapona kweli kwenye CT scan? Naambia bwana, nyie fanyeni kile ambacho mmeagizwa kufanya nini kukifanya. Hayo mengine
Kwani wanasema utapona, kwani CT scan inaua?
sijajua kwa nini walikuwa na hayo mawazo. Nafikiri pia labda kutokana na hali ya hewa ya kile chumba cha CT scan, ya nafikiri kitu kama hicho, na vile ambavyo nilikuwa nimedhoofika sana, nafikiri labda waliwaza hayo mambo.
Ah, okay, sawa. Mm. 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 Sawa.
Ya, nikaingia kwenye CT scan sasa. Nafikiri nilitumia sio chini ya dakika 40.
Mm.
Wanahangaika tu kutafuta.
Tafuta.
Baadaye nikatoka kule. Nilipotoka kwenye chumba kile cha CT scan, nilikaa tu dakika 10. Baada ya hapo nilisikia baridi isiyo ya kawaida. Nilipohisi ile baridi, nikaenda kukaa kwenye jua.
Mm.
Nikamwambia baba, ninaomba maji ya kunywa, maana wakati wote huo ninatembea na baba, naomba maji ya kunywa. Nini shida? Ambia ninahisi baridi kali sana ambayo sio kawaida. Sasa ndipo baba akaenda kuita daktari kuja kuniona. Wakipima kuona mzunguko wa damu kwenye vidole hawaoni chochote,
Mm. Mikono imekuwa meupe.
mikono imekuwa meupe. Wakipima pressure majibu hayaeleweki. Kwa wakati huu ndio naweza nikasema ni kama vile yani nilikokuwa ninaelekea sasa, tulikuwa tunaenda kwenye last office
Mm. Ndo unasema kwamba kifo kilipita mbele yangu.
ya wakipima joto lipo chini, pima pressure ipo chini, ila upumuaji uko vizuri, sina shida kwenye oxygen saturation, upumuaji haukuwa na shida, ila damu tu nayo haieleweki.
Mm.
Nikapelekwa kwenye chumba cha joto, nikaenda kwenye chumba cha joto, funikwa vizuri, nikapewa na maji mengine ya moto niyakumbatie, nikakaa pale kama lisali moja
Mm. Kama tunavyokuaga tunamnanili mtoto, tunavyomwarm mtoto.
ya kama lisali moja hivi, nikaona sasa hali imeanza kuwa vizuri, na madaktari wakawa wanakuja kunitazama mara kwa mara.
Wanakuja.
Sasa jambo ambalo tunamshukuru Mungu kiukweli ni kwamba majibu ya CT scan yalichelewa.
Mm.
Mwanzo tuliambiwa tusubiri lisali moja, ndani ya lisali moja yatakuwa yametoka, lakini lisali moja likapita majibu hayajatoka.
Mm.
Wakasema bado wanaendelea kuangalia shida ni nini, tusubirie dakika zingine chache.
Mm.
Lisaa la pili likaisha, bado wanatafuta nini? Majibu.
Majibu.
Tunaenda sasa lisaa la tatu. Wakati huo ndio kwenye lile lisaa la kwanza lile nasubiria majibu, ndio hali inatokea.
Hiyo hali inakuwa.
Jambo ambalo tunamshukuru Mungu kiukweli kwamba ingekuwa majibu yalitoka upesi na kuanza safari ya kurudi nyumbani, kwa sababu ilinibidi nirudi kwanza nyumbani ndipo siku inayofuata niende hospitali.
Mm.
Huenda lolote lingetokea hapo njiani.
Umo njiani.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba majibu yalichelewa. Baada ya hapo majibu tukapewa ya CT scan, kurudi nayo sasa kwenye ile hospitali ya kujitakia ya rufaa, ile ambayo tulienda sasa ya rufaa, kwenda kumpelekea daktari majibu.
Mm. Ile ya kwanza. Eh.
Tulipofika
Mm.
naye alikwama kwenye majibu. Endoscopy majibu hayaeleweki.
Mm.
CT scan majibu nayo hayaeleweki.
Mm.
Ninakumbuka tu alisema hayaeleweki.
Hadi CT scan na yenyewe.
Majibu yaliyokuwa yanakaribiana, anasema kuna zinc stain kwenye utumbo.
Mm.
Mpaka leo sijawahi kufahamu hicho ni nini zinc stain. Lakini pia kuna kitu wanakiita old TB
Mm. Kwamba kuna zinc stains, ni kama kuna mabaki ya zinc kwenye utumbo.
yeah, kwenye utumbo yeah, na hiyo old TB.
Okay. Mm.
Lakini sijawahi kuugua TB kabisa
Uliwahi kuumwa TB hapo kabla? I say, ehe.
yeah. Kwa hiyo daktari naye alipoyaangalia Akasema bado hairidhishi.
Mm. Mm.
Bado hairidhishi. Lakini sasa na yeye nafikiri akaona hali ya uchumi kusema kwamba tuende tena kwa kipimo kingine, akaona labda hii itakuwa ngumu.
Eh. Hii itakuwa ngumu.
Mwisho wa siku akaniambia ninakupatia dawa, akatuambia sasa mimi na mzazi, ninawapatieni dawa, mtarudi baada ya wiki moja.
Mm. Mm.
Basi tukapatiwa dawa. Tukaenda nyumbani, nikaanza kuzitumia zile dawa.
Mm.
Kutumia zile dawa ilikuwa ni kama kuchochea ugonjwa.
Ugonjwa. Eh.
Ndipo hali ilikuwa mbaya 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 sana. Tukatamani kurudi kabla ya wiki kuisha.
Mm.
Lakini bado tukatiana moyo, tusubiri tu wiki ikate.
Ikate.
Ya. Nakumbuka nikarudi hospitali, ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6. Hapo sasa ndio ninarudi hospitali baada ya ile wiki moja kuisha.
Mm.
Lakini ninarudi hospitali wakati huo ninatembea nikiwa nimeinama kabisa, yani nimeinama kabisa. Alafu sasa chumbani kwangu nilipokuwa ninalala na mlangoni, yani na nje, ni mwendo wa sekunde 15 tu.
Mm.
Nilitumia dakika zisizopungua 5 kutokea chumbani mpaka tu mlangoni pale nje. Na ilibidi sasa usafiri uje mpaka mlangoni kabisa unichukulie hapo, kwa sababu hali ndio imekuwa mbaya mbaya kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Tulipofika hospitali,
Hapo bado unalishwa.
ya hapo ninalishwa, mikono haina nguvu, yani sina ninachoweza kukifanya.
Ila unaweza tu kuongea.
Kuongea ninaongea.
Mhm.
Ya, ninaongea. Lakini jambo la ajabu tena ambalo sasa lilikuwa ni la kipekee mno, ulikuwa unisemi.
Mm.
Yani umbali wa mita 50 ukinong'ona ninakusikia. Yani ukinong'oneza, nipo ndani, wazazi wapo nje kule umbali wa mita 50 kutoka pale nilipo, wananong'onezana, mimi ninawasikia.
Eh. Mm.
Na wakija ninawaambia kabisa, mmesema 1 2 3 4. Na wanasema ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa wapi? Naambia nilikuwa niko huko. Jambo lingine sio masikio tu, chai ya maziwa.
Mm.
Yani sukari iliyoko kwenye maziwa, chai haijawekwa sukari, ila sukari iliyoko kwenye maziwa nilikuwa ninaiona ni kali. Yani ni sukari ambayo imezidi mno.
Sana. Mm.
Chakula changu kilikuwa hakiwekwi chumvi. Chumvi ukiweka yani ile ambayo haisikiki kabisa, ninaiona ni kali sana. Kwa hiyo masikio na ulimi vilikuwa na sensitivity ilikuwa kubwa kuliko kawaida.
Ulikuwa sensi yao ime mm.
Ya, hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo walikuwa wanakuwa na tahadhari sana kuzungumza chochote ambacho kinanihusu, iwe ni chema au sio chema, kama walikuwa wakifanya hivyo kwa tahadhari, kwa sababu wanajua huyu mtu anasikia akiwa mbali.
Mm.
Nilipofika hospitali, yule daktari akanitazama, akamwambia tu nesi, mpatieni chumba, huyu analazwa kuanzia leo. Kumbuka wakati huo corona ndio imeshika kasi haswa, na wakati huo hospitali kulaza ilikuwa ni iwe ni kwa shida sana.
Mm. Mm. Yeah. Walikuwa wameanza kuhisi labda corona huenda.
Hapana, kwa sababu sikohowi, sina chochote kinachohusiana na hali ya mfumo wa hewa.
Yeah. Okay. Mm. Mm.
Ya, sibanwi kifua, sikohowi, sina mafua, joto hakuna, ni tumbo tu.
Mm. Mm. Tumbo tu.
Na nilipopewa chumba kulala, sasa wakati huu sitaki chochote kiingie tumboni kwangu. Ilikuwa ni vita. Maana ninafikiri nilikuwa ni kila kitu ninakisikia kinavyozunguka kwenye mfumo wote wa tumbo.
Mm. Mm.
Yaani nasikia sasa kiko hapa, sasa kiko hapa. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kabisa mahusiano na chakula, kabisa kabisa. Ilifika mahali nakumbuka nikamwambia mama, hiki chakula mnanilazimisha kula, ningekuwa na uwezo ningechana tu tumbo nikimwagie humo ili nisikisikie.
Nisikisikie.
Nilikuwa napata maumivu makali kwenye kula.
Na kinavyopita.
Ya, kinavyopita.
Mm.
Nilipofika hospitali, baba akawa ananipatia maziwa. Nakumbuka pia niliwahi kumwambia, kama unaona hayo maziwa ni mazuri kunywa wewe. Ninamshukuru baba alikuwa ni mvumilivu sana.
Eh.
Ya, Nashukuru alikuwa ni mvumilivu sana na alivumiliana na hali hiyo ya ugonjwa.
Mm. Mm.
Siku ya Jumanne nakumbuka ndio nilazwa hospitali, nikakaa siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi mida ya saa 6 mchana kuelekea saa 7 nikasikia tu kitu cha joto kimepita katikati ya tumbo langu hivi.
Mm.
Nikamwambia baba, kwa sababu siwezi kufanya chochote, nikamwambia baba, baba, hebu nifunue uangalie tumboni, nimehisi kama kuna kitu cha moto kimemwagika.
Eh.
Ya. Baba akanifunua, nikaona ametikisa tu kichwa. Da. Akanifunika, hakuniambia nini kimetokea, akaenda kumuita nesi. Nesi alipokuja akaniangalia, naye akaondoka. Sijui waliona nini, ninajua sikujua hapo mwanzo waliona nini, ila nikaona tu amekuja akaniangalia akaondoka.
Waliona nini? Hadi leo haujui? Ah, okay, utaniambia baadaye, okay?
Nafikiri wakaenda kushauriana na daktari huenda.
Mm.
Baadaye nikaona nesi amekuja na vifaa vya usafi.
Mm.
Alipokuja na vifaa vya usafi akanifunua, akanisafisha tumboni. Nilichokiona tu ni kuanza kukandamizwa tumbo.
Mm.
Kandamizwa tumbo, ndipo nikaona uchafu wenye usaha kama na damu mwingi sana ukiwa unatoka kwenye tumbo. Ndipo nikatambua, wakati huo nilikuwa nimeona kama kwenye kitovu kuna kama hali fulani ya malengelenge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio nikatambua, kwa hiyo kitovu kimepasuka.
Pasuka. Mm.
Sikuichukulia sana serious hivyo.
Mm. Mm.
Ninamshukuru Mungu alikuwa ananiondolea stress kwa kila namna. Maana huenda na ningekuwa na stress ningewahi tu kuondolewa na stress kabla ya ugonjwa kuniondoa.
Mm. Baba hapo sasa ana stress yeye.
Baba ana stress sasa, hiki ni nini? Niki
Na ile kilivyopasuka wewe umehisi kama kitu kime cha moto au ilikuwa ndo ile una sense vitu vya moto kutoka ndani?
kutoka ndani, yani ilikuwa ni vya moto kabisa kutoka ndani, maana yake nilivisikia vikichuruzika kabisa ya.
Ah, okay. Ah, na vikichuruzika. Eh.
Kwa hiyo wakakamua, wakatoa uchafu mwingi sana kupitia kwenye kitovu.
Mm.
Jioni ndipo
Mm. Hapo tumbo liko kubwa.
tumbo wala sio kubwa, yani ni la kawaida kabisa, alijavimba.
Mm.
Tangu nimetumia juisi ya ukwaju tumbo alikuvimba tena.
Eh. Okay, sawa.
Ya. Jioni sasa ndio baba ananiambia, bwana, kilichotokea ni kwamba kitovu kilipasuka, lakini mimi nilishahisi, sikuhitaji kumuuliza.
Mm. Na wanapokukamua walikuwa wamekulaza au?
Kulazwa aje?
Yaani wamekulaza labda eh.
Dawa ya usingizi? Hapana, nilikuwa ninaona kila kinachoendelea, ninahisi maumivu makali mno.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa ninahisi maumivu makali makali sana. Ila ninachokumbuka tu nilikuwa nikisema haleluya. Yaani hayo ndio maneno ambayo ninaumia, ile badala ya kuita labda mama nani, nasema haleluya.
Mm, mm, mm.
Hayo ndio maneno ambayo ninayakumbuka nilikuwa nikiyasema nikiwa pale wodini, nikiwa ninafanyiwa hiyo huduma. Baadaye nikahamishwa ile wodi.
Mm. Baba, kuna kitu hapo ulikuwa unataka kukisema. Baba alikwambia baadaye kwamba tumetoa.
Baba aliniambia kwamba kitovu kimepasuka na ndio walikuwa wanakamua. Baada ya hapo nikawa nakula vizuri sasa. Yaani ni kana kwamba kulikuwa na uchafu umeganda sehemu, ila kwenye ultrasound hauonekani, kwenye vipimo vyote hauonekani, na umeziba tu mfumo wa tumbo usiendelee.
Mm. Hauonekani, hauonekani wa mmeng'enyo. Mm.
Ila sasa kuanzia hapo nilikuwa nikiitisha chakula na nilikuwa napata njaa.
Mwezi wa ngapi huo?
Huo ni mwezi wa 6 mwanzoni. Nilikuwa ninapata njaa isiyo ya kawaida.